Nende khutufie einono yefu tawe. Nenda salanga ndi khulekhe khutufia inono yefu. Naomba tusipoteze mizizi yetu. Sawa sawa? Kwa sababu tumejiita Malava, kuna wale wana historia jina ya Malava ni sawa, lakini nilikuwa naomba kabla sijasema huku na huku, maintain jina Kabras kwanza. Ukisha maintain jina Kabras, eliuba lirulanga ena litsia ena? Lirulanga ena litsia ena? Eliuba silirulanga eyi. Kwa eliuba lirula balanganga bali shina? Kwa Kiingereza mahali jua, kwa Kiswahili mahali jua inatoka. West kwanza, tunasema Kabras East Sub County. Sawa sawa? Alafu tuseme Kabras West Sub County. Lolisa nyanga.
Mara mbili na jina ikuwe Kabras East na Kabras West. So Kabras East ikuwe pande gani? Ambayo inabeba East Kabras, North Kabras, Mationi and Township location. Then Kabras West ikuwe South Kabras, West Kabras, Shirugu and Mugai location. Nani ako na opinion tofauti, maoni tofauti na hayo majina yamepewa? Kwa hivyo hiyo iko
Baadaye, hata huko Tanzania, yule president alikuwa anaitwa Kikwete. Mwishowe aliondoa capital city from Dar es Salaam akapeleka Dodoma. Mnakumbuka? Mimi ningependa Kabras East, in the meantime, the headquarters ikuwe wapi? Malaba. Na the headquarters ya Kabras West, mimi ningeomba Bwana DCC, mtu mmoja wa kutoka West Kabras au kiongozi wa nani Kabras West? Haya. Haya. Vile nimesikiza maoni ya watu. Wewe mheshimiwa, sikuwa na hasira. Vile nimesikiza maoni ya watu wengi, and still we are subject to discussion. Are we there? So my proposal for Kabras East, we retain the current headquarters. Huko pande nyingine, we are feeling kulingana na vile mambo yalivyo, ikuwe Shikutse.
Sawa, sawa.
Kuna ile tofauti kando na hizo?
Hakuna.
Tumekubaliana vile tumesema, na kuwa katikati ya hiyo sehemu eshikute kwa soko.
Nataka kuomba kwa heshima, Mheshimiwa, kwanza nataka kushukuru, thank you so much. Uliahidi na umetenda. Lakini ni hao watu wana decide ama ni kila mtu? Watuachie mambo ya headquarters, sisi watu wa huko chini wenyewe tu decide. Kwa sababu we cannot come in a predetermined meeting.
Alakhwibala mukunda kukwe. Mimi nataka hivi, wacha tufike hapo, tumefanya kazi nzuri. Maana kuja huko sisi tukae pamoja na kila mtu, hata mwenye amebaki nyumbani ajui tutaweka aje kwa kamati.
Na nitakuja huko na tutasemezana, tutaamua ni wapi makao itakuwa.
Basi hii maneno nilikuwa nimeona we have two proposals. Nilikuwa nimeona tuko na proposals ngapi? Mbili. Tuko na Ingagara, tuko na Shikutse. Sasa mimi ningependa bwana DCC, kwa haraka iwezekanavyo, wewe sasa uite hawa na hiyo mkutano isikuwe Shikutse, isikuwe wapi, Ingagara. Hadi Central wenyewe wataamua mara moja. Sasa kwa hiyo bwana DCC, administratively utaitisha mkutano actually next week. Kwa maana hii report itakana iingie huko kwa CCS Interior by Friday next week. Kwa hivyo asante bwana DCC.
Hii mkutano tumesema headquarter ya huko tutakuja next week, na nitawajulisha ni siku gani kuanzia leo ili mkuje huko. Kitu ya pili, ile Central Division, isn't it? Ni tumegawa mara mbili, so si moja imeenda na jina ya Central. Kwa hivyo hiyo yenye imebaki tutaomba na tutaweka katika ripoti yetu ili nayo ifanywe kuwa ni division. Ikiwa hivyo tutakuwa na tatu huku na tatu pande hii. So kwa hiyo ninataka kuwashukuru jameni, kuwashukuru, mumekuwa wakomavu, mumekuwa na akili, mumekuwa wacha Mungu, na tumefanya hii kazi kwa muda mfupi na tumemaliza. Kwa hivyo tunarajia matunda itakaribia kukuja. Ile IEBC ikikuja, wenyewe mtapanga tena ili mfanye nini, mlainishe. Kwa hayo.